Wakazi wa Laikipia Kaskazini wanalalamikia ukosefu wa usalama wakisema wanahangaishwa na wezi wa mifugo licha ya kuililia serikali ishughulikie suala hilo mara kadhaa. Wakazi hao wanasema kufikia sasa zaidi ya mbuzi 600 na ng'ombe 400 wameibwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Wabunge Mwangi Kiunjuri wa Laikipia Mashariki na Sarah Korere wa Laikipia Kaskazini wameirai serikali kuongeza maafisa wa akiba ili kusaidia kurejesha usalama. Wakazi hao wanaishi kwa hofu wakisema kuwa wanawashambulia usiku wakiwa waliojihami kwa bunduki. Aidha, wanaitaka serikali kufanya operesheni ya kiusalama katika msitu jirani wa Mukogodo ili kurejesha mifugo walioibwa na kuelekezwa huko.
Kwa Gordon karibu ng'ombe 180 wameimba kwa chief wetu Chief Martin Mugo Wangai, wameimba kwa Peter Kinyua, wameimba kwa Muriithi, na wanakuja baada tu ya siku 2 na hawaogopi, sababu ni watu wako na mabunduki.
Ni watu wanakuja wakiwa na ambushi kubwa, wanakuja wanaambushi ile maboma yote iko, kila ambushi wanaweka ambushi ya watu wanne kwa kila boma, so isije ikawa kuna mtu yote pale anaweza akatoka.
Na wale mnaleta tunawajua, ushirikiano tunaujua, na kwa hivyo watu wasianze kulia. Tukiingia mashinani usirie, manake yeye ni kijana yako na unajua ile kazi anafanya, na usemi kwa serikali, serikali imejua.
Hii ni ng'ombe inachukuliwa, inapasua, inauziwa Meru, inauziwa Isiolo. Na ukiona mwanabiashara ananunua ng'ombe ya 40,000 na anajua kwa market hii ng'ombe ni 80,000, hata yeye ni mwizi, anajua ananunua mali ya mwizi.